Ni vile msanii Marioo anaitaka sana amani na anajivunia uwepo wa washikaji zake ambao wamefanikiwa kwenye game ya muziki kwa namna moja ama nyingine, yeye akihusika kwenye mafanikio yao. Yes, hii ni kweli na hilo limejidhihirisha leo hii masaa kadhaa iliyopita. Marioo utakumbuka ni siku yake nzuri ambayo kimsingi watu wanakwenda kupati pamoja na vitu kama hivyo, lakini kabla ya haya mambo yote Marioo ameposti ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akimpongeza Chino pamoja na Stan pamoja na Abdi wa Mbelele. Sawa eh? Sasa Marioo kwenye ujumbe hapa anaandika, Mungu awabariki na mfanikiwe zaidi. Chino Kid, ulipotoka na mpaka ulipofika, mafanikio ulionayo wewe ni mfano mzuri wa vijana wenye ndoto na wapambanaji. Keep it up. I am Stan TZ, kipaji kikubwa, uvumilivu and discipline ya hali ya juu ni viendelee kuwa ndio sifa yako kama ilivyo. Naamini tunaenda kufanikiwa sana hapo mbele inshallah. Lakini pia akamtagi Abdi wa Mbele na akisema napenda utendaji na nidhamu ya kazi ulionayo, hakika wewe ni mtu wangu. Sasa kwenye comment Chino pia ameona clarify, yani hakuna issue yoyote kama ambavyo inaripotiwa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, hamna ugomvi wala utata. Chino kaja kucomment hapa anasema asante sana kiongozi and all the best kwenye siku yako hii kubwa leo my brother, akaweka emoji za shukrani pamoja na fire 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 fire. Hiko ndicho ambacho Marioo amekifanya, lakini moja mastaa kibao pia wameshuka hapa kwenye uwanja wa comment. Namuona Petit Mani wa Kwache anasema leo tunakata keki pale. Aha. Lakini ukiachana na Petit Mani pia Wambele mwenyewe Abdi Wambelele pia anasema really appreciation you my brother and my boss. Asante sana, tuzidi kupambana tufike mbali. Love you all family. Happy birthday to us Chino Kid. I am Stani Bad Nation, Wana Man Gang. Lakini Savana Africa pia wamekuja comment hapo na mastaa wengine kibao wameshuka hapo kwenye uwanja wa comment pamoja na mashabiki mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mashabiki na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava na mashabiki wa Chino pamoja na Marioo wengi wanaonyesha kufurahishwa na hiki ambacho Marioo amekifanya, lakini pia comment ya Chino pia inawafurahisha zaidi kwa sababu inawezekana hawakutarajia kukutana na kitu kama hiki, na badala yake walikuwa wanahisi kunalo tatizo kati ya wawili hao. Hii ni M-Media. Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea?